Tangu mechi ya mwisho nahisi kulaaniwa. Ni maneno ya Elie Mpanzu, ambapo mchezaji wa Simba Sport Club Elie Mpanzu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maandiko refu zaidi. Kwa mjibu wa andiko ambalo ameweza kuliandika Elie Mpanzu linasema, anaandika hivi: habari zenu wapenzi wa klabu yetu ya Simba Sport Club. Tangu mechi iliyopita binafsi nilihisi kulaaniwa kwa kutoweza kukupa kile ambacho sisi timu nzima tulikuwa tumekiahidi. Nilivunjika, lakini sio mwisho wa dunia. Kadri tunavyoishi tutaendelea kupigana. Kwa sasa niko likizo Kinshasa ili kutumia muda fulani na familia yangu, lakini hivi karibuni nitarudi pamoja nanyi kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao na kuanza kutekeleza ndoto hii ambayo ilituweka msimu uliopita. Tuwe pamoja, tuzingatie malengo yetu ya msimu ujao. Elie Mpanzu anaendelea kwa kudai kwamba tutafaulu ikiwa sisi sote wanariadha wenyewe, usimamizi, nyinyi wafuasi ambao ni wachezaji wetu wakuu, kwa pamoja tutaongeza juhudi zetu, kila mmoja katika jukumu lake, tutavuka pale tulipojiwekea mipaka msimu uliopita. Akaweka hashtag nguvu moja. Ni andiko ambalo ameweza kuliandika Elie Mpanzu akionyesha masononeko yaliyopo ndani ya moyo wake kutokana na kile ambacho walikitegemea kutoka kwake na kile ambacho klabu ilijiwekea kutokutimia kutokana na baadhi ya changamoto ambazo zilitokea, huku akiwa na wasihi watu wasiweze kukata tamaa kwa kuwa dunia sio mwisho wake kwa sasa. Hivyo wote nitakuwa washikane kwa pamoja, wasianze kugawanyika tena. Aliweza kuzungumza Elie Mpanzu akidai kwamba yeye alivunjika moyo baada ya mechi ile ya mwisho na kuhisi kama amelaaniwa kwa kuwa alikuwa hategemei kama wangeweza kupata matokeo kama yale ambayo yalitokea. Ikumbuke kwamba klabu ya Simba asilimia kubwa imeishia kwenye nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, iliweza kufika fainali na kushika nafasi ya pili, lakini kwenye ligi ya NBC Premier League, ligi ya ndani, aliweza kushika nafasi ya pili pia, huku yakiwa sio malengo ambayo yalikuwa yanategemewa na klabu.